Ndugu zangu wanahabari. Basi niliopo mbele yenu kwa majina naitwa Wakili Cletus Tarsisius Nziku, wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zote zilizopo chini yake, lakini pia ni mdau wa michezo kwa ujumla wake hapa Tanzania, hasa hasa masuala ya mpira wa miguu. Basi nimeambatana pia na mdau mwenzangu wa michezo katika soka la hapa Tanzania, lakini pia ukiacha kuwa mdau wa soka la mpira wa miguu hapa Tanzania na michezo mingine, lakini pia naye ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zote zilizopo chini yake, na huyu ni Bi Doris Kafuku ambaye ni wakili msomi. Kwa hivyo basi leo hii tuko mbele yenu kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, ikiwamo hili sakata linaloendelea sasa hivi la uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu katika nafasi ya urais. Mimi kama wakili Cletus nikiungana pamoja na wakili msomi Doris, nikiungana na mawakili wenzetu wengine watatu ambao kama wakiwahi basi wataungana nasi hapa. Sisi sote kwa pamoja hatujatumwa na mtu yoyote, ila tukiwa kama wadau wa michezo na pia mawakili wasomi, tunapoona kuna taratibu zinakiukwa, basi tunayo haki kisheria ya kuweza kupaza sauti na kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa. Moja kwa moja nikianza na ajenda ya uhalali wa kanuni za uchaguzi kwa maana ya TFF Electoral Code za mwaka 2021 ambazo zinasimamia sasa uchaguzi katika shirikisho la mpira wa miguu. Niliweke wazi kwamba kanuni hizi za uchaguzi zinazosimamia uchaguzi zinatengenezwa kwa mujibu wa katiba ya TFF, katiba ya shirikisho la mpira wa soka za miguu. Kwa hiyo ukitizama katiba yetu kifungu ibara ile ya 30 inaongelea masuala ya uchaguzi kwa ujumla wake. Sasa tukitizama katika ibara ya 30 ya hiyo katiba ya TFF, ndiyo ibara ambayo kanuni hizi zinazosimamia uchaguzi zimetengenezwa katika ibara hiyo ya 30, ibara ndogo hasa hasa ya pili kwa mujibu wa ibara hiyo. Sasa kanuni hizi zinazosimamia mchakato wetu wa uchaguzi za mwaka 2021, naomba niliweke wazi leo. Hizi kanuni hizi ambazo zinasimamia uchaguzi za mwaka 2021, uchaguzi huu wa TFF, hazijakaguliwa wala hazijawahi kupitishwa wala hazijawahi kusajiliwa na Baraza la Michezo Tanzania. Kwa hiyo hilo ni hoja ya kwanza ambayo naomba niiweke wazi kwamba kanuni hizi, nitarudia hapo, kanuni hizi za uchaguzi ambazo zinafahamika kama TFF Electoral Code za mwaka 2021, hizi hapa niko nazo hapa. Hizi kanuni hazijawahi kukaguliwa, lakini hazijawahi kupitishwa wala hazijawahi kusajiliwa na Baraza la Michezo la Tanzania. Hiyo ni hoja yangu ya kwanza. Kwa hivyo ni sheria zipi sasa zinazotoa takwa la lazima kwamba kanuni zinazosimamia masuala ya uendeshaji wa mpira wa miguu pamoja na michezo mingine zisajiliwe? Nikianza moja kwa moja kutambua uwepo wa sheria zifuatazo. Tunayo sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, sheria namba 12 ya mwaka 1967. Lakini tunazo kanuni za Baraza la Michezo Taifa ambazo zimetolewa kwa tangazo la serikali, tangazo namba 442 la tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1999. Lakini tunazo pia kanuni za usajili wa vyama vya michezo, ni kanuni namba 442 za mwaka 1999, zote kwa ujumla wake, ikiwemo na sera ya maendeleo ya michezo ya taifa ya mwaka 1995.